Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, ukisikia kumekucha basi ndo hiki ambacho nataka nikusogezea hapa. E bwana, tuko na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Luludiva. Tunafahamu kuna sakata ambalo lilianzishwa na Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameposti video za ngono za Luludiva na kiukweli watu wengi sana waliweza kushangazwa na hicho kitu kwamba mpaka Luludiva. Na Luludiva alipitia wakati mgumu kwa sababu alifika sehemu mpaka akataka kujiua kwa sababu alikunywa sumu, na Mange Kimambi anasema akawaishwa tu hospitalini, so ndo ikawa pona pona yake, unaona bwana. Kwa hiyo Mange Kimambi akasema zipo video nyingi kali zaidi, kwa sababu ile aliposti Mange Kimambi ilikuwa tu ni kwamba anawasiliana na mpenzi wake. Katika kuwasiliana huko na mpenzi wake, so yeye akawa tu kama anajichokonoa chokonoa, lakini hakuonesha umbo utupu wake ule, unaona bwana. So Mange Kimambi akasema zipo ambazo kajichanua kabisa, utupu unaonekana na kila kitu. Kwa hiyo Mange Kimambi akasema nitaziposti, unaona bwana. Lakini baada ya kuonekana Luludiva kanywa sumu anataka kujiua, akasema du, I say hapa kumbe hapa naweza nikazua balaa jingine, alafu ikaja kuwa kesi kasheshe. Kwa hiyo akasema sitaziposti hizo zingine kwa sababu Luludiva bwana anataka kujifanyaje, kujiua, unaona bwana. Sasa Luludiva, Mange Kimambi hapa kitu ambacho amekuja kukiposti ni kwamba Luludiva bwana siku ya jana kwenye akaunti yake ya Instagram, huyu hapa alikuwa na huyu hapa ali act kama ni IT ambaye anafanya kazi ya haya mambo ya ku fake fake mapicha manini mavideo, au sio? Yani unamweka sura ya huyu kumbe sio yeye, unamuedit mtu fulani, unamweka mtu fulani, unajua. Kwa sasa yeye huyu bwana IT akamtumia EDM, Luludiva kwa kumwambia kwamba hello dada, mimi ni mtaalamu wa IT, nimeedit picha za Mange Kimambi, nimemfanya kuwa uchi wa mnyama. Anasema hii ni business, najua utapenda nikikutumia, so nahitaji kulipwa please. Unaona bwana. So huyu ni kama alienda kutaka kufanya biashara na Luludiva kwamba bwana tayari ameshazitengeneza picha za utupu za Mange Kimambi, lakini amemuedit mtu. Kwa hiyo akasema bwana, hii ni business, nataka tufanye business na unilipe. Luludiva akamwambia nitumie please, nitumie please, nitakulipa vizuri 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 sana. Sema Luludiva kitu ambacho alishindwa kujiongeza hapa, kwa sababu inavyoonekana huyu ni mtego, kwa sababu inavyoonekana pia huyu ndo aliyechukua hizi DM akamtumia Mange Kimambi, unaona bwana. Kwa hiyo manake kumbe huu ulikuwa ni kama vile mtego. Inawezekana ni Mange Kimambi mwenyewe ametumia fekelo, ameingia kwa Luludiva na kutaka kufanya hiki kitu kwamba hello dada, mimi ni IT, mtaalamu wa IT, nimeedit picha za Mange Kimambi, nimemfanya kuwa uchi wa mnyama. So Luludiva akamwambia nitakulipa vizuri sana, nitumie nizione. So maongezi yanaendelea hapa, naona sijui ndo alitumiwa hapo picha Mange Kimambi, naona akaweza kuzifuta, lakini vile vile hapa kuna hii ya mwisho hii ambapo asivyo haionekani hapa. Hii ya mwisho naona haionekani, lakini ndo hivyo Mange Kimambi akawa amezinasa hizo DMs ambazo Luludiva alikuwa anamwambia huyu jamaa kwamba nitumie hizo picha na mimi nitakulipa vizuri sana. So Luludiva hapa alijichanganya kiukweli, alijichanganya sana kwa sababu kama ingekuwa ni mimi hapo lazima ningejifikiria mara mbili mbili kwamba hivi ni kweli kabisa, hivi ni kweli kabisa, hivi ni kweli kabisa huyu ni IT au tu hapa naingizwa mtegoni. Unaona bwana. Sasa huyu hapa akaja akasema sasa, nini tatizo? Uliposti zake mwache naye aposti story zako. Anasema kwamba ili story ibalance. So huyu hapa anasema kama Mange Kimambi aliposti za Luludiva, basi na yeye Mwache Luludiva angaike kutafuta za Mange Kimambi ili na yeye aziposti story balance. Lakini sasa hivi imeshaonekana kumbe hii ni vita na Mange Kimambi bwana hapa amechukia kweli kweli. Amechukia kweli kweli. Part 2 nitawaletea Mange Kimambi nini ambacho alikisema baada ya kuwa amezinasa hizo DMs za Luludiva akiwa na chat na huyo IT fake ambaye ni kama vile ni mtego tu aliamua kufanya kwa Luludiva, lakini Luludiva maskini wa Mungu na akajaa mkenge. So hapa tutegemee kitu masaa yote, muda wowote kuona video za utupu za kwake Luludiva, kwa sababu Mange Kimambi bwana ameshaona kumbe hii ni vita. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba picha ya mwisho mbona mimi jamani haionekani, hata mimi pia haionekani. Mwingine akaja akasema kwamba Mange sasa unasubiri nini kuposti tuone akijichanua, make tayari anatafuta kwamba tayari anakutafuta. Anasema so tupostie leo tuone video. Unaona bwana, kwa hapa manake watu wanaanza kama kumchongelea sasa Luludiva kwamba bwana Mange Kimambi, Luludiva naona yeye anakutafuta. Kwa hiyo bwana nawe inabidi ufanye kitu ili tuweze kuona utupu wake. Unaona bwana, kwa sababu hii imeshakuwa vita tayari. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Umejitumia meseji mwenyewe, acha pumbavu. Kwa sababu kwamba dada Mange wewe ndo mbwa. Kwa sababu kwamba mkuki kwa nguruwe kumbe, mkuki ni kwa nguruwe kumbe. Anasema wewe si ndo ulianza. Anasema anafuata your footsteps na wala usimlaumu. Ndo jue ukifanyiwa wewe inakuwaje. The test of our own medicine. Unaona bwana kwamba Luludiva anachofanya ni kile ambacho Mange Kimambi alikifanya. Kwa kumbe Mange Kimambi akifanyia wenzake fresh, ila akifanyiwa yeye inauma. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.